Muda mrefu mimi hapa nimezunguka nikitafuta mke wangu. Bwana amenituma nije hapa, Bwana amenielekeza nije hapa. Akaja, akaja. Ninapozungumza dakika hii, Cheusi alifunga ndoa nzuri, alifunga ndoa nzuri. Yuko Sweden saizi Cheupe, yuko Sweden saizi Cheusi wangu, ana watoto mapacha wawili pamoja na alisema yeye ana miaka mingi. Alikutana yule Msweden ananiambia, nimekutana na mwanamke mzuri, eti na umri mkubwa wote alionao hajawahi kukutana na mwanamke. Nimekutana na bikira ambaye sijawahi kuona, nimekutana na bikira aliyejitunza kwa Bwana. Nini kilichosababisha? Kwa sababu alijitoa kwa Bwana, kwa sababu alimtunza mtumishi wa Bwana. Na sisi hatukunyamaza, tukasema Bwana, Bwana, nena na huyo mtu, kutana na huyo mtu, kutana na haja yake, hicho kilio chake kikakome, ni mwisho. Hallelujah. Glory to God. Sijui kwa nini kama nimekupa ushuhuda. Huwa sipendi kutoa ushuhuda. Binti yuko Sweden, binti yuko Sweden, binti yuko Sweden. Rafiki yangu anajua, rafiki yangu anajua, hakujua mpaka dakika ya mwisho mimi kwenye mahafali, mpaka dakika ya mwisho kwenye mahafali nilikuwa sijashona suti, lakini suti niliyovaa alituma pesa kutoka Sweden haraka kwa sekunde ikanifikia siku ya Alhamisi. Haleluya. Uliona ile suti ilishuka siku ya Alhamisi, imeshuka siku ya Alhamisi ikafia mpaka Mtama, imetoka Sweden. Roho wa Bwana ananiambia mshirikishe mwanao. Nikamwambia mwanangu nina mahafali, lakini mambo yametaiti. Akasema kweli baba, mbona baba hujaniambia baba? Wewe ndio baba yangu. Nalinga ngoja nimwambie baba. Akasema ngoja nimwambie husband wangu nimshirikishe. Akasema pastor faster. We nilikaa kule kwenye nani chumba alichoka kwenye guest aliyokaa rais na katibu, na mimi nilikuwa kwenye guest hiyo ya watu tuliokaa wenye level. Bwana ametuheshimisha. Ninazungumza habari ya sadaka inavyoongea inavunja vunja kila kitu. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Sijui unaona nini mbele yako. Sijui unaona nini mbele yako. Esther alipozamiria akasimama kwenye nafasi. Akasimama kwenye nafasi. Yule binti yangu alikuwa anaitwa Maria. Nikamwambia Maria, hutaitwa Maria tena. Ninakupachika jina utaitwa Esther, maana wewe ni mpambanaji. Wewe ni mpambanaji. Umetengeneza. Esther alipotengeneza chakula, walipokula ile karamu, wanakula, mfalme alishindwa kujizuia. Na sisi tulipokuwa tunakula tulishindwa kujizuia. Tukatamka baraka. Na kuhamasisha mtu wa mahali hapa. Kipindi cha mwisho ni kipindi ambacho kina mambo mengi. Ni kipindi ambacho kina michango mingi. Kuna hela ya mahafali, kuna hela ya nini. Lakini hebu anza sasa hivi kujua kwamba hawa watu watagraduate. Ngoja nikwambie tarehe mimi. Mimi najua tarehe. Hawa watu watagraduate tarehe 1 ya mwezi wa 11, tarehe 1 hawa watu watakuwa wanamaliza, watakuwa na mahafali yao. Mwezi tarehe 1 mwezi wa 12 ya mwezi wa 11 hawa watakuwa wanamaliza. Sasa wewe jipange sasa hivi, tengeneza hii baba yako asiri atakapokuwa anapokea, atakapopokea. Nilimwambia yule binti, nikamwambia binti, na wewe mwanangu, nikamwambia nina mtoto yuko sije, nikamwambia sikiliza rafiki yangu mwanangu. Nikamwambia wewe yani kwenye kapo lako havitakauka. Havitakauka kwa sababu umenitunza. Kwa sababu umenitunza. Hata mke wangu, hata mke wangu, hata mke wangu anafika mahali anaomba maombi ya tofauti kwa ajili yako. Haleluya. Wewe ni Mungu tuliza bahari, hapana na kitu kingine, hafananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe mtuliza. Oh. Hey,
Anani
funika macho yako, jiachilie kwa Bwana.
Kitu kingine haufanani na kitu kingine.
Ni wakati wa kububujika. Yuko yeye
Wewe ni
Imba kumaanisha, ingia kwenye ndani ya moyo wako.
mtuliza mahali,
Yeye ni Mungu. Unaona nini mbele yako?
haufananishwi kitu kingine, haufanani na kitu.
Unaona nini mbele yako? Yeye hafananishwi na kitu chochote. Yeye hafananishwi na mume wako. Yeye hafananishwi na kazi. Yeye hafananishwi na kitu chochote.
Tuliza, mtuliza, haufananishi, haufananishi na kitu
Tuliza bahari. Funika macho yako Baba, funika macho yako Baba. Hapana.
haufananishi na kitu haufananishi, haufananishi
Hapana, hafananishwi na kitu chochote.
na kitu Yesu
Unafanya mambo ambayo anafanya mambo magumu, anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
unafanya ambayo mwanadamu
Anatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Anatoa faraja mwanadamu hawezi kufanya kitu chochote. Yeye ni wa ajabu, yeye ni wa ajabu, yeye ni faraja ya ajabu. Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana. Yuko yeye, yuko yeye mchana wa leo, anaangusha ngome, anaangusha ngome. Unaenda kwenye ng'ambo nyingine, unaenda kwenye ng'ambo nyingine, unamwona Bwana akitembea kwenye level nyingine, anatembea kwenye level nyingine, anagusa ndoa yako, anagusa uchumi wako, anagusa uchumi wako, anagusa kazi yako katika jina la Yesu.
na kitu Yesu haufananishi, haufananishi na kitu. Baba unafanya
Anazungumza na watu, anazungumza na watu. Wewe unayosema nimechoka kwenye maisha haya, nimechoka kwenye maisha haya, ninatamani nikutane na Bwana. Unaweza kusogea mstari hapa mbele, unaweza kusogea. Nimezungumza maeneo mengi, nimezungumza maeneo mengi. Unasema hapa inatosha, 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 ninahitaji kukutana na Bwana, ninahitaji kukutana na Bwana. Kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele. Ninatamani Bwana akuvushe mchana wa leo, ninatamani mchana wa leo aiponye ndoa yako, aiponye ndoa yako. Unasema yamkini ulikuwa umerudi hatua tano nyuma, unatamani usonge mbele. Ulikuwa na huduma, unashangaa huduma imekufa. Ulikuwa ni mwombaji, hauoni tena. Ulikuwa ni kiongozi fulani, lakini umefika mahali umevunjika moyo, hauoni njia, hauoni njia. Unasema ninarudi upya kwa Bwana, ninarudi upya kwa Bwana, ninarudi upya kwa Bwana. Yupo yeye, yupo yeye, yupo yeye, sio mimi, ni Bwana, ni Bwana. Anataka usimame kwenye nafasi, kwenye nafasi, kwenye nafasi, kwenye nafasi. Yuko Bwana, yuko Bwana. Naiona, naiona, naiona mama mmoja akipanda mbele, ninaona mama mmoja akivuka ng'ambo nyingine. Ni majira ya kufunguliwa, ni majira yako, ni majira yako, sio ya kawaida, sio ya kawaida. Ria baba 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 Sekretariantarabababababa Riakatariantaraba saika Riantarababababababababa Ekatariantarama saika Ekariantarabababa Ekoraba seketeria. Jikonekte na Bwana, jikonekte na Bwana, jikonekte na Bwana. Yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana anayetembea, anayegusa, anayehuisha, anayehuisha. Mtazame Jehova, angalia msalaba, angalia msalaba wa Jehova. Rekarababababababa. Ai.
Bwana.
Yeketeri, yeketeri mosekete.
Bwana.
Weka mkono kifuani, weka mkono kifuani, sema: E Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, mchana wa leo umeona teso langu, teso langu lililonitesa Kwa muda mrefu, kwa muda mrefu.
Chana. Teso la
Mchana wa leo Bwana wa mabwana umesema na mimi, umesema na mimi kwenye maeneo mbalimbali ya utoaji, ya kutegemeza. Umesema na mimi unaenda kuniinua kwa level nyingine, tunaenda kuingia kwenye majira mengine mapya ya kupokea, ya kupokea. Nimezamiria, nimezamiria kwenye majira haya leo, mchana wa leo. E Bwana, naomba unisamehe. E Bwana, naomba unisamehe. Sema Bwana nisamehe, Bwana nisamehe, nimekutenda vibaya, nimekukosea vibaya, nimeenda kwenye maeneo sijafanya vizuri, sikusimama kwenye zamu yangu, lakini mchana wa leo nimetambua kusimama kwenye zamu yangu, kusimama kwenye nafasi yangu, kama Esther ambavyo alitambua akasimama kwenye nafasi, akasimama kwenye nafasi. Ah, Bwana nitazame upya, nitazame upya. Bwana wa mabwana, nifungulie milango sasa, nifungulie milango sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba wachungaji wangu tuweke mikono kwa hawa watu, tuweke mikono, tuwatamkie baraka. Ipo nguvu inatembea, ipo nguvu inatembea, ipo nguvu inatembea.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, uweza na nguvu, mamlaka na enzi ni vyako Kristo.
Ikarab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 a.
Nani atasimama penye hukumu?
Achia, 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 achia.
Nani atasimama tasema Bwana, hakuna madhabahu yenye kuweza kusimama Bwana kama mkono wako ukinyosha.
Ninaona upenyo, ninaona upenyo, ninaona upenyo, ninaona upenyo katika jina la Yesu.
Nami naenda kinyume na kila kazi za adui ndani yake, haijalishi toto lake ni la muda gani, miaka mingapi.
Ngome nyingine Baba, sina Baba akasimame nafasi yako Baba, ninaomba Bwana Baba
Leo hii Yesu navunja kila kazi, kila uadui, kila roho ya kuzimu, toka, achilia kwa moto wa moto wa kazi zote za yule ibilisi zinazosimama na kuharibu kwa jina la Yesu.
Baba yakarianta Bwana wa mabwana, ninaomba Baba, Bwana tembea, Bwana tembea, Bwana tembea. Ikarabababa
Tunaharibu, tunaharibu kila kazi, kila kazi, kila kazi, kila kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Bwana wa mabwana, Baba ni mateso Bwana naachilia nguvu, Bwana naachilia msamaha, Bwana naachilia neema, Bwana naachilia neema.
Kila pando alilolipanda adui tunaliondoa, tunaliondoa, tunahamisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uweza wako Bwana, nguvu yako Bwana, oh Baba, mamlaka yako ikatembee, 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 ikatembee.
Pokea, pokea, pokea. Ikabobojeka, ikabobojeka, ikabobojeka. Kuna moto unafunuliwa, kuna moto unafunuliwa.
Wakati huu Bwana, gusa, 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 gusa katika jina la Yesu. Tembea Bwana katikati yetu, gusa Baba maeneo yote, gusa Bwana maeneo yote, gusa Bwana maeneo yote, gusa Bwana maeneo yote, ponya Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana, watengeneze, watengeneze kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana anatembea mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Bwana anatembelea, Bwana anakutembelea, Bwana anakuachilia, Bwana anakuachilia kila vifungo.
Yesu tembea, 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 Yesu gusa.
Kama kuna mahali una shida, kuna maumivu, weka mahali kwenye maumivu, weka mahali kwenye maumivu. Kama una shida yoyote, weka mkono kwenye mahali yuko Baba, naenda kuombea Baba katika jina la Yesu.
Rokosha, rokosha,
Mfalme wa wafalme Baba, waponye watoto wako walioingia na shida ndani ya hekalu lako Baba, wakawe wazima kuanzia sasa Baba, wafungulie milango, wafungulie milango wa uchumi yao, wa uchumi wao. E Bwana wa mabwana, wanaingia kwenye kiweke la Pastor's Day, kuwashika mchungaji wao.
Ndiyo Baba, ndiyo Baba, ndiyo Baba, ndiyo Baba, ndiyo Baba, ndiyo Baba.
Bwana wa mabwana, usiwaache Baba, ukawafungulia milango. Bariki familia zao, bariki ya familia zao, utunze Baba, ninaiachilia hiyo neema.
Rekosha, rekosha, rekosha,
Baba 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 yantaraba baba yakatariantaraba saya rikerendere ayayayayaya rikoraba baba baba ashoneriendoribo saya yantarabos.
reketarabosa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Wakati unainua mikono yako, nikuulize jambo. Kuna mtu ana kesi mahakamani? Hebu kama upo, piga hatua kusogea mbele. Kama upo, piga hatua kusogea mbele. Shati. Haya mambo si ya kawaida. Mungu
Mungu amesema kwa viwango vya juu sana. Mtoto wa Bwana, yapasa usikie hili. Njoo. Inua mikono yako juu. Sema, Baba Mungu. Yuko Mungu mahali hapa. Sema, Baba Mungu, niko mbele zako kupitia jina lako takatifu.
Baba Mungu, nipo mbele zako kupitia jina lako takatifu.
E Bwana, naomba neema yako katika kesi hii, katika kesi hii ya mirathi.
E Bwana, naomba neema katika kesi ya mirathi.
E Mungu, ziko madhabahu ambazo zitaongea, yamkini zitachukua jina langu.
E Mungu, zipo za mababa ambazo zitaongea, lakini leo Bwana, leo Bwana, jina langu naliweka mikononi mwako.
Leo Bwana, leo Bwana, leo Bwana, jina langu, jina langu naliweka mikononi mwako. E Bwana, najua kwako litakuwa salama, halitachotwa na pepo, halitachotwa na pepo, wala sauti yangu haitachukuliwa usiku, wala nyota yangu haitaibiwa kwa namna yoyote, na haki yangu naiita kutoka kuzimu.
E Bwana, najua kwamba nitakuwa salama, haitochochota na pepo, haitochota wala sauti yangu haitochukuliwa, wala nyota yangu haitoibiwa kwa namna yoyote, na haki yangu naiita kutoka kuzimu.
Njoo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Njoo mamlaka kwa na wale wanaozuia, Yesu shughulika nao, shughulika nao.
Na wale wote wanaozuia, Yesu shughulika nao, shughulika nao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana akufanikishe, Bwana akufanikishe, akupe kibali. Hakuna atakayesimama mbele yako, hakuna atakayesimama mbele yako, hakuna atakayesimama mbele yako na kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Maana Bwana aliyemweza atasimama na wewe na atakutetea ukavuke salama na haki yako irudi mikononi mwako kwa jina la Yesu. Sema amen. Hebu keti dakika moja tu, dakika moja hatutamaliza, tatu hazitafika. Pastor Tito, Baba Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Naishiwa maneno, Mungu akubariki tu. Naishiwa ya kusema kanisa, watu hawa Yesu amewaleta kwa kusudi, sio sisi, sio sisi, ni Yesu amewaleta kwa kusudi kwenye hii madhabahu. Pona Mkristo, pona katika hizo engo, Yesu akutendee. Bwana tusaidie sana. Shemasi, hebu naomba kikapu tuweke sadaka yetu ya upendo, sadaka tu ya upendo. Hii si kawaida. Mama, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kwa ushahidi mara mbili Yesu anazungumza ujumbe mmoja. Hii si kawaida, si kawaida, si kawaida. Yesu akikusudia jambo, ukienda sawa naye, Yesu hatakuacha mteule wa Bwana. Zimebaki siku chache kuumaliza huu mwaka. Zimebaki siku chache kuumaliza huu mwaka. Watu wanatoa kafara kwenye madhabahu za kipepo. Sasa hii kuna watu wanatoa kafara za watu ili kwamba waendelee kuwa mahodari, waendelee kuwa na nguvu, waendelee kuwa maarufu. Wewe unatoa wapi? Madhabahu imeongea leo, na hata isipoongea tena, ujumbe huu utaenda nao wewe. Inakutaka madhabahu ufanye jambo. Kamata hiyo sadaka yako ya upendo. Kamata hiyo sadaka yako ya upendo. Hiyo sadaka leo ifungue moyo. Leo ifungue vitu vilivyofungwa. Na leo Mungu amenena kwa ushahidi wa moyo umetamka. Hebu tuikamate hiyo sadaka. Tuikamate hiyo sadaka. Kamata hiyo sadaka. Kamata hiyo sadaka vizuri. Yuko Mungu hapa. Simama kwa miguu yako. Kama iko kwenye simu, wewe andika karatasi. Kama hauna keshi lakini iko kwenye simu na unatamani na Roho wa Mungu amekugusa, Andika karatasi, utaileta hapa. Utaiweka humo kwenye kikapu, wala sitafunga. Wala ambao wanafuatilia kwenye Niko Gospel TV, kuna namba zimewekwa hapo. Endelea. Tumebakiza muda mdogo sana kumaliza siku 360. Tumebakiza muda mdogo sana. Sio wa kukosea huu. Huu sio wa kukosea. Ni muda wa kutengeneza haraka sana kabla mwaka haujaja. Na neno la Mungu limeshatamka hapa kwenye hii madhabahu. Huu mwaka unaokuja ni mwaka wa kipekee sana kwako kwenye maisha yako. Kamata hiyo sadaka, funika macho yako. Wakati nazungumza na inenea hiyo sadaka, kuna kitu ambacho Mungu atakuwa anasema nawe sasa. Baba, wewe uliye mtakatifu sana, uyatambuaye mawazo, fikra za watu, tena hutembea Bwana huku na kule na kutafuta. Yesu yuko mmoja hapa, umeshakutana naye, umeshakutana naye katika swala zima Bwana la utoaji na vitu vingine, na jinsi ambavyo utakwenda kumbariki atakavyosimama kwenye zamu. Hatuna cha kuongeza. Tunatoa sadaka hii ya upendo Bwana mbele zako e Mungu. E Yesu, tenda kitu, tenda kitu, tenda kitu kupitia sadaka hii. Gusa moyo wake, gusa kazi yake, gusa biashara yake, gusa maeneo yote. Sadaka hii kaongee, iseme, itamke. E Bwana, ukakemee na kuharibu kila kazi za ibilisi juu ya maisha yake kupitia sadaka hii. E Baba, ikawe manukato mbele zako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Bwana tuseme amen. Asante, karibu.
Tena ni Bwana,
Karibuni wote ambao kuna sadaka.
hakuna mwingine kama wewe. Duniani kote Bwana wa kusujudiwa ni wewe. Wewe ni Mungu, tena ni Bwana, unaweza yote, hakuna mwingine kama wewe. Duniani kote Bwana wa kutukuzwa ni wewe. Wewe ni Mungu, Mungu, tena ni Bwana, unaweza yote, hakuna mwingine kama wewe.
Asante sana kwa wale ambao hamjatambua, Mungu awabariki sana. Tunafuatilia kupitia Niko Gospel TV, kwa hiyo Mungu akubariki. Hata ukitoka tu hapa kaifuatilie tena ibada ya leo, utaipata baada ya dakika chache tu, utaiona YouTube, utaiona pale. Na kule Facebook unaweza ukaifuata, alafu ukaingia pale utaipata. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama Facebook ya Niko Gospel ukiona inakuletea shida, andika William Segera utaipata. Bwana Yesu atusaidie sana. Asante sana. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu. Wale ambao mnatufuatilia kwenye mitandao, Mungu awabariki sana. Asante sana. Jamani.